Walau tara, lau Muhammadi ungeona, tungekuonyesha, idh yatawaffa alladhina kafaru, jinsi walivyokuwa wakiwatoa roho wale makafiri, almalaikatu, malaika pale vitani Badri, Tungekuonyesha Muhammadi ukaona jinsi malaika walivyokuwa wakiwaua hawa makafiri. Walau tara, lau Muhammadi tungekufungulia pazia ukaona, idh yatawaffa, jinsi walivyokuwa wakiwapiga na kuwatoa roho almalaikatu, malaika kuwatoa roho nani? Makafiri, Yatawaffa alladhina kafaru, wanapowatoa roho waliokufuru, almalaikatu, wanapotolewa na malaika, yadhribuna wujuhahum, wanawapiga nyusoni mwao, yani wakielekea vitani mbele hivi, piga usoni mwao marungu, wakikimbia nyuma chezea marungu pia. Yadhribuna wujuhahum, wanapiga nyuso zao marungu ya moto, na wakikimbia wa adbarahum, na migongoni mwao. Wadhuku adhab alhariq, halafu wanawaambia onjeni adhabu ya kuungua moto. Walau tara, lau ungeona Muhammadi, idh yatawaffa alladhina kafaru, pale wanapotolewa roho makafiri, almalaikatu, na malaika, ungekuonyesha ukaona. Jawabu la lau limeondoshwa, Yani ungeona jambo kubwa sana la hatari sana ungeliona. Yadhribuna wujuhahum, wakiwapiga nyusoni mwao, wa adbarahum, na migongoni mwao, wadhuku adhab alhariki, huku wakiwaambia onjeni adhabu ya kuteketea kwa moto. Walau tashahada ayuha rasul, lau ungeshuhudia ewe mtume, alladhina kafaru billahi wa birusulihi, wale waliomkufuru Allah na mtume wake, ungeshuhudia hina tukbadhul malaika, takbidhul malaikatu, pale wanapotoa malaika arwahahum, roho zao, watanzi'uha, na kuzing'oa, wa hum yadhribuna wujuhahum, huku wakiwa wanapiga nyusoni mwao, idha akbalu, wakiwaelekea piga usoni, wayadhribuna adbarahum, na wanawapiga migongoni mwao, idha wallau haribina, pale wakigeuka wanakimbia pale piga migongoni mwao, wayakuluna lahum, huku wakiwaambia dhuku ayuhal kafiruna, onjeni nyie makafiri, aladhab almuhraki, adhabu yenye kuteketeza. Lau tashahada dhalika, leo ungelishuhudia hilo Muhammadi, la shahadta amran adhima, basi ungeshuhudia jambo zito sana kubwa sana. Dhalika, adhabu hiyo wanayopewa inatokana na nini? Bima kaddamat aidikum, ni kwa sababu ya mambo yaliyotangulizwa na mikono yenu wenyewe. Wa anna Allaha, na hakika Allah, laisa bidhallami lilabidi, si mwenye kumdhulumu mja yoyote. Dhalika, mateso hayo mnayopewa ya kupigwa marungu, bima, yanatokana, yamesababishwa na kitu ambacho kaddamat, kilichotangulizwa, aidikum, na mikono yenu wenyewe. Wa anna Allaha, na hakika Allah, laisa bidhallami lilabidi, si mwenye kumdhulumu mja yoyote, hajakudhulumuni anichokupeni, yani anakulipeni malipo ya matendo yenu. Dhalika aladhabu almu'lim, adhabu hiyo yenye kuumiza, inda qabdhi arwahihim, arwahukum, pale zinapotolewa roho zenu, ayuha alkufari, yenye makafiri, wal adhabi almuhriki, na hiyo adhabu yenye kuteketeza, fi kuburikum, katika makaburi yenu, wa fil akhira, na akhira. Sababuhu, sababu yake, ma kasabat aidikum, ni yale yaliyochumwa na mikono yenu, fi dunia, duniani. Fallahu la yadhlimu nnasa, Allah hawadhulumu watu, wa innama yahkum bainahum biladli, lakini si vinginevyo Allah anahukumu baina yao kwa uadilifu. Fahuwa alhakamu aladlu, yeye ni hakimu aliyekuwa muadilifu. Kadabi ali Firauna, yani mateso ya hawa, adhabu ya hawa waliopewa singeni. Kadabi ali Firaun, ni kama matendo yale yale waliofanya watu wa Firauna, walladhina min qablihim, na waliopita kabla yao vile vile.
Walipofanya makosa wakafanya makosa wakamwasi Allah, Allah aliwapiga adabu. Kwa hiyo adabu hii walioipata hawa singeni, kadabi ali Firauna, ni kama adabu ile ile waliopewa watu wa Firauna. Walladhina min qablihim, na waliopita kabla ya watu wa Firauna walifanyaje? Kafaru biayati llahi, walizikufuru aya za Allah. Fa akhadhahumullahu bidhunubihim, akawakamata kwa kuadhibu Allah kwa makosa yao. Inna Allaha qawiyun, hakika Allah ni mwenye nguvu, shadidul iqabi, mkali wa kutesa. Kadabi ali Firauna, adhabu hii ni sawasawa kama adhabu ya vitendo waliofanyiwa watu wa Firauna. Walladhina min qablihim, na waliokuja kabla yao wao, kafaru, na wao vile vile walikufuru bi ayati llah, walizikufuru aya za Allah. Fa akhadhahum Allahu, akawakamata Allah kwa kuadhibu bidhunubihim, kwa dhambi zao au kwa sababu ya makosa yao. Inna Allaha qawiyun, hakika Allah ni mwenye nguvu, shadidul iqabi, mkali wa kuadhibu. Walaisa hadha aladhabi nazilu bihaulai, haikuwa adhabu hii nazilu iliyoshushwa bihaulai lkafirina, kwa makafiri hawa, khasa bihim, ni kwamba ni kwa hususa kwa wao tu, hapana. Bal huwa sunnatullah, bali huo ndio utaratibu wa Allah, allati amdaha, ambao aliupitisha ala alkafiri, kwa makafiri, fi kulli zamanin wa makanin, katika kila muda na sehemu. Fakad asaba ala firauna, iliwapata adhabu kama hizo watu wa Firauna, wal umamu min qablihim, na nyumati zilizopita kabla yao. Hina kafaru biayati llahi subhanahu, pale walipozikufuru na kuzipinga na kuzikataa aya zake Mwenyezi Mungu aliotakasika. Fa akhadhahum Allah bisababi dhunubihim, akawakamata Allah kwa sababu ya makosa yao. Akhadhan azizin muqtadirin, mkamato wenye nguvu uliokadiriwa kabisa. Fa anzala bihim iqaba, akawateremshia adhabu yake. Inna Allaha qawiyun, hakika Allah ni mwenye nguvu, la yukharu, halazimishwi, wala yughlabu, wala hashindwi, shadidul iqabi, ni mkali wa kutesa, liman asahu, kwa mwenye kumuasi. Min fawaidi alayat, miongoni mwa faida za aya hizi, kwanza kabisa, albataru, batra, maradhu khatirun, ni maradhi, ni ugonjwa wa hatari sana. Batara, pale aliposema Allah, musiwe kama wale waliotoka kwenye miji wao riaa annasi, bataran wa riaa. Kwa hiyo batra ni maradhin khatirun, maradhi mabaya sana. Yankharu fi takwini, maradhi haya yanamporomosha, yanaporomosha fi takwini shakhsiyati linsani, katika uwaji wa utu wa mwanadamu. Yani mtu akiwa na maradhi ya batra, basi batra inaporomosha utu wa mwanadamu, anakuwa hana utu, batra hiyo. Lakini si kuporomosha utu wake tu, wayuajilu fi tadmiri, batra hiyo inaharakisha sana mtu kuangamizwa au tadmiri, kudamirisha kiana sahibuhu, ya uwaji na maendeleo ya huyo mwenye batara hiyo, anakuwa hawezi kujijenga kuwa vizuri. Pili, asabru, subra yuinu ala tahammuli shadaidi wal masaibi. Subra inasaidia sana mtu ala tahammuli shadaidi, juu ya kuvumilia shida, wal masaibi, na matabu mbalimbali. Mtu akiwa na subra, basi inasaidia kuweza kubeba shida na tabu. Unabeba shida na tabu, unazivumilia ukiwa una subra. Walisabri manfaa, na kwa subra, subra ina manufaa, tena manufaa alilahia, manufaa ya kiibada, yani ya kiungu unapata. Wahia, na manufaa hayo, i'anatullah, unapata msaada wa Allah, liman sabara, kwa yule ambaye amesubiri, amevumilia, imtithala liamrihi, kwa kufuata amri yake Allah. Wa hadha mushahidu, na hili limeshuhudiwa, linashuhudiwa fi tasarrufati alhayati, katika maisha mbalimbali haya tulionayo, watu wanashuhudia kwamba subra ni jambo moja ambalo mtu linamsaidia kubeba matatizo, shida mbalimbali anavumilia kwa sababu ya subra.
Lakini pia inampelekea subra kupata faida ya kupata msaada wa Allah subhanahu wa ta'ala. Haya tayari watu wanayashuhudia. Tatu, atanazuu, kuzozana, wal ikhtilafi, na kutofautiana, min asbabi inkisami lumma, ni miongoni mwa sababu za kugawanyika umma wa Kiislamu. Umma ukiwa na nizaa, mizozo, ikhtilafu, hii ni sababu ya inkisami lumma, umma kugawanyika. Una ukishagawanyika basi inakuwa ni balaa. Wa indhari bilhazima, na sasa ukishagawanyika hapo sasa kuna indhari wa kukimbia tu, umma huo utakuwa ni wenye kukimbia kwa sababu ndo hauna nguvu. Popote pale wakitishiwa tu watakimbia kwa sababu ndo watakuwa hawana nguvu. Watarajui, na kurudi nyuma, wa dhihabi alquwa, na kuondoka nguvu zao, wa nasri wa daula, pia nusra kwao itakuwa hakuna, na wala hawawezi kuwa na dola hata siku moja wakawa na daula islamia wakati Waislamu wana nini? Mizozo. Hakuna siku watapata kitu waseme Waislamu wamekamata dola hii, hicho kitu never. Madhali watakuwa wanatanazo,